Yaani hata leo Simba nikiondoka siwezi kuiacha. Babangu anajua na mamangu. Kwa sababu kwa mdogo nashika mawe, nakaa mtaa Jangwani pale. Wakipita watu wa Yanga, Yanga imeshinda, nakaa na mawe yangu. Naanza kupopoa. Utotoni na miaka 6 7. Yanga wakishinda wanapita mchaka mchaka, zamani kwa mambo ya mchaka mchaka. Na nikaua. Sasa ile mimi nakaa na mawe yangu. Kwa hiyo mimi ni Simba, nitabaki hivyo Simba, nitaendelea kuitumikia Simba mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoaminisha au atakapoambia viongozi sasa basi. Siwezi kuacha. Na nawashukuru sana Simba. Nyinyi Simba mmenifanya leo mimi nisimame hapa. Hayo yanaandikwa andikwa mitandaoni yaache tu. Mambo ya mitandaoni yanaandikwa na kufa tu. Hamna jambo la mitandaoni likadumu. Kwa hiyo mimi don't care, lakini niwaambie nawashukuru sana viongozi, mmenipa heshima kubwa, mmenithamini, tumeshirikiana, tulikuwepo wakati wa shida, tumehangaika wote, tukifungwa tuko wote, tukishinda tuko wote, jua na mvua tuko.
Tulikuwa tunakumbushana tu kwamba binadamu ndivyo tulivyo. Binadamu huwa tunabadilika dakika chache sana. Leo unaweza ukanikuta nipo hivi, kesho ukanikuta nipo kivingine. Haya ndiyo maisha ambayo tunaishi sisi binadamu. Binadamu usimwamini. Sasa baada ya kupoteza nusu fainali dhidi ya Azam kwa mikwaju ya penati 9-8 dakika 90, kama ambavyo tunafahamu matokeo yalikuwa 0-0, lakini bado Azam walionekana kuutawala mchezo zaidi. Je, baada ya Yanga kuondolewa kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi na Azam, msemaji ndani ya klabu hiyo Haji Manara ni kipi haswa ambacho amekizungumza? Nirejee kabla ya mchezo huo wa fainali, Haji Manara aliposti picha yake akiwa na jezi za Yanga huku akiandika maneno haya: yes, tunakwenda kucheza game ngumu kesho na ndugu zetu wa Azam. Hii ni dabi ya Dar es Salaam ndani ya Zanzibar. Ni mechi kubwa, lakini tunajua wananchi nini wanataka. Good news for us, wachezaji wetu waliokuwa wapo tayari, wengine washatua na kundi lingine dogo linatarajia kuwasili kesho. Inshallah heri itakuwa kwetu kesho jioni pale Amani Stadium. Baada ya kuandika hayo, Haji Manara hakuishia hapo. Sasa baada ya mchezo kukaribia, aliposti kikosi cha Yanga ambacho golini alikuwa Msheri, 2 Dickson Job, 3 Yasini Mustafa, 4 Bakari Mwamnyeto, 5 Yannick Bangala, 6 Zawadi Mauya, 7 Jesus Moloko, 8 Feisal Salum Toto, 9 Heritier Makambo, 10 Faridi Maliki Musa, 11 Saido Ntibazonkiza, huku wachezaji wa akiba akiwepo Eric Johora, David Bryson, Paul Godfrey, Msenda, Ali Saidi, Balama Mapinduzi, Ambundo Dickson, Crispin Ngushi pamoja na Fiston Mayele. Manara akaandika maneno haya: tough game but sisi ni Yanga, inshallah tutakwenda fainali. Lakini baadaye mambo yakawa magumu. Azam wanafanikiwa kutinga fainali baada ya penati ya mwisho Yasini Mustafa kukosa. Haji Manara akaandika maneno haya: alhamdulillah, part of football. Yani baada ya hapo Haji Manara hakuposti tena mpaka siku ya jana inapita, mpaka leo hii tayari tumeingia. Kwa upande wako pia una lipi la kuzungumza juu ya mchezo huo, lakini pia una lipi la kuzungumza kwa Haji Manara baada ya kusema kwamba yeye ni Simba? Lakini baadaye mambo yakabadilika. Toa maoni yako, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.